Breaking news, ladies and gentlemen, nasemekana bosi wangu Simba mnyama ameoa kimya kimya.
Ndo nzuri, ndo nzuri, makelele ndo nzuri. Hiyo nzuri inafaa.
Mmefurahi?
Ha, hiyo nzuri sana.
Hujafurahia?
Ha, yaani hiyo ndo nzuri. Kimya kimya.
Kimya kimya na nguo zake za njano.
He, kama umeona hadi picha manake wewe ni ha. Diva, hebu sema ukweli kwani umeona wapi?
Seriously speaking, seriously,
Umeona wapi? Umeona wapi? Kuna mahali nahisi labda umeona.
yani ni hivi. Rumors has it.
That.
Rumors za nchi za ndani kabisa. Za ndani kabisa.
Lakini if it's that I say ni nzuri sana kwa sababu haya makelele kelele yanakuwa na mausda madini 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 hivyo hivyo.
Nyinyi. Yeah. Hey. Habari ndo hiyo, tetesi zinasema bosi wangu Diamond Platnumz sasa hivi ni mume wa mtu.
Heri wanasema wenyewe watu wa dini wanasema heri. Ya, ni heri sana.
Jambo la heri ati la furaha. Wanasema alisema oye oi kaoa.
Ila mimi siamini amini.
Ngoja nimpigie Juma hapa.
Mimi siamini amini bwana.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Yaani mimi nimeamini hizi tetesi hizi. Tulia. Juma kwanza yani akipokea naambia oya, hewani kwanza uko hewani. Hizi tetesi vipi? Juma uko hewani hapo, usije kuongea jambo baya. Tetesi vipi? Na wewe ushazipata?
Eh?
Tetesi ushazipata, bosi wetu nasikia kaoa.
Tena mtoto mbichi,
Michi.
Kweli.
mtoto mbichi, mtoto anajua dini vibaya mno Diva.
Nasikia ushungi kaa wote black nika.
Yaani kama wote hizi nakupa za ndani kabisa.
Za ndani kabisa. Ehe. Mimi mwenyewe nilisikia. I was like, really? Ngoja jamani, hizi tetesi za kweli nini?
Na uzuri bwana, mimi leo nimeingia ofisini kwake nimemkuta ana swali, nikasema mashallah.
Mashallah.
Nikasema Simba huyu huyu
Nasikia siku hizi saa 7 kamili anaanza kuswali.
unaubusu, anaubusu mke, anaanza kuswali saa 7 kamili, anakuja na msala wake kabisa ofisini, hataki mchezo.
Mi kuna kiongozi mmoja mkubwa tu serikalini alinipigia simu jana akaniambia, we uko Wasafi pale bosi wako nasikia kaoa. Nikamwambia mwenyewe nasikia hizi habari sina uhakika nazo. Sasa leo nimerudi zangu honeymoon nikaambia hapa Nina, bosi wetu kaoa. Nimepost pia Instagram sasa hivi akasema, hey, Diva wewe nawe. Nikamwambia mimi mambo ombea mwenyewe unajua mimi nipo, ngoja nimuulize na Juma. Hizi tetesi, hem tueleze za ndani kabisa. Mtoto mbichi
Mtoto mbichi mzuri, mkarimu, anaongea vizuri, mtoto wa Kizanzibari, afu kagonga kule kule.
kule.
Itakuwaje?
Itakuaje, watajuaje?
Watajuaje bwana?
Boss kaoa. Na walisema sana, waliongea sana, oh ataoa sijui nini finally.
Kwanza yani unajua sasa hivi bosi wakati wake wa kuoa nahisi umefika, Nasibu wakati wake wa kuoa umefika, kwa sababu kila kitu anacho, uwezo anao, hata wanawake pesa na kwa sasa, kwa nini asioe?
Hela nayo. Si ndo hapo. Inabidi arudi nyumbani amepikiwa nini.
Na sisi tumeshangaa, yani swala Diva, swala ambayo tumeshangaa kwamba ni swala la ghafla, imekuwaje? Akasema Juma, mwezi mtukufu, siwezi kudhini mimi mtoto wa Kiislamu, huu mwezi wa toba.
Na kweli.
Mwezi huu wa toba. Tena tulikuwa na Baba Levo, tunamshangaa hivi, tupo na Baba Levo tunatoa macho tu. Vipi? Akasema ndio hivyo, nishalalisha. Kwa hiyo baada ya Ramadhani inshallah kila kitu tutaweka wazi.
Na sherehe jamani.
Na sema mwenyewe naye kujizuia tena hawezi. Yule bwana atampost sasa hivi.
Ataposti tu. Wanasema penzi kikohozi, tena penzi la ndoa lilivyokuwa tamu Juma.
Atapost. We Diva wewe.
We!
Wewe kiboko.
Penzi la ndoa tamu.
Diva wewe unakaza kumng'ata baba kaka watu tumboni shingoni.
Mwenzangu ile.
Anatoka vitu vyekundu.
Hey, ile hata mimi naitaka hiyo.
Naomba unia na
Lazima uwe na experience ya ndoa.
Irudiwe. Ile irudiwe.
Experience nayo, mi mke wa mtu ati.
Ah, ya kweli kweli kweli.
Mimi mke halali, one and only. Upo.
Kweli kabisa.
Ndo hivyo.
Yaani umefanya jambo kubwa sana Diva.
Na bosi wetu naye ndo kafanya jambo hilo hilo.
Ndio. Basi kafata kule kule ulipopita wewe.
Embu kwanza Nina iweke ile nyimbo yena yena, kaiweke Nina.
Sasa yani hapa tupo tulikuwa na Mama Dangote ile saa 12 tunafuturu. Mama ana furaha vipi sasa?
Yeah, kwa mara ya kwanza she's very happy, unajua.
Anasema mwanangu Juma kasemwa sana kuhusu harusi. Acha tu, acha sasa hivi kanifuta machozi.
Kwa kweli.
Nikamwambia sasa mashughuli vipi, ndoa yake ya kwanza huyu bwana, hatujazoea mambo haya. Akamwambia wewe Juma, mweu nini? Wewe huoni kama Ramadhani?
Ramadhani ikiisha tu.
Ah, Ramadhani ikiisha wewe shughuli yake. Mbona taifa tunaiona hii hapa?
Alafu kingine, yani mimi natarajia na nategemea kwa haraka haraka amposti mkewe kwa sababu keshamuoa ni mke wake tena, sio siri, sio mchepuko.
Sasa binti mwenyewe kwao nao maadili mengi ndio hicho.
Halali yake.
Halali yake sasa kule si unajua kwao.
Najua.
Zanzibar ilivyo.
Juma, siku hizi ukiongea kidogo kama kuna tangazo kompyuta inajikata.
Haya, bye, nitakupigia. Kumbe umeweka live. Ah, Diva. Ah, kwa heri bwana.
Bye.
Lovey Dovey.